Amewaondoa afisini maafisa wakuu wa kaunti ya Kirinyaga kufuatia tukio ambapo watu watano waliangamia baada ya kubugia pombe haramu eneo la Mwea. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka maafisa hao wakiwemo afisa mkuu wa upelelezi na kamanda wa polisi wa utawala kaunti ya Kirinyaga kuondoka afisini mara moja kwa kushindwa kuzuia visa hivyo na kutangaza serikali haitawahurumia tena maafisa watepetevu kazini. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Kaunti ya Kirinyaga ikizidi kuomboleza vifo vya watu watano na zaidi ya wengine 20 wakiwa wamepofuka kufuatia unywaji wa pombe haramu inayokisiwa kuwa na chembe-chembe za sumu. Naibu Rais Rigathi Gachagua amelivalia njuga tukio hilo na kudhihirisha hamaki ya serikali. Shoka la Gachagua likiwaangukia maafisa wakuu wa kaunti ya Kirinyaga akiwemo mkuu wa upelelezi na kamanda wa polisi wa utawala. Wawili hao wamepewa amri ya kuacha wadhifa wao mara moja na kurejea jijini Nairobi kujibu mashtaka ya nidhamu.
Sasa mimi nasema kama serikali tuko na shida na ile pombe haramu, ile sumu, that we cannot agree. Hapa Mwea West Sub County pombe imekuja ni sumu, imeuziwa watu wetu, wamekufa watu 13, 23 wamekufa, zaidi ya 20 wamepoteza macho. Hapo polisi walikuweko, administration ilikuweko. Hata kabla tufike kotini, hiyo watu wetu walikuwa wapi? Sisi kama serikali hatuwezi kubali. Na mimi nataka nitangaze leo, serikali imechukua hatua kali. The county commissioner, the county police commander, the county investigation officer CCIO, the county AP commander, we are withdrawing them from this county, warudi Nairobi.
Hamaki ya serikali vilevile ikielekezwa kwa idara ya mahakama. Naibu Rais ameshutumu vikali idara ya mahakama, hususan Jaji Mkuu Martha Koome, akilaumu idara hiyo kwa kusambaratisha vita dhidi ya pombe haramu.
Hata kama tuko na shida kotini, na mimi I want to appeal to the Chief Justice, Lady Justice Martha Koome. Wewe Martha Koome ni mtoto wetu hapa katika Mlima Kenya. Imekuwaje koti zako watu wote wakiwa wako na ile pombe baya, wanaenda mnapatia order waendelee kuuza sumu kwa watoto wetu? What has happened to our judges? How do you allow people to continue selling poison to our children? I want to ask Lady Justice Martha Koome and the judges. Huyo mtu amepelekwa kotini mara 13 mkamwachilia. Saa hii watu wamekufa 23. Chief Justice and the judges of Kenya, what will you tell the people of Kirinyaga?
Serikali imeimarisha vita dhidi ya pombe haramu nchini, hasa maeneo ya Mlima Kenya ambako mamia ya Wakenya wametekwa nyara na uraibu wa pombe haramu na mihadarati. Hata hivyo, bado biashara hiyo inazidi kuendelezwa na watu wanaokaidi sheria, hali inayozidi kuhatarisha maisha. Henry Tenda Nyula, Look Up TV.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewaonya vijana kuepuka